الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, akipenda Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, leo tutaanza katika kitabu Siyam, tutastopia katika darsa za kitabu Sala kwa sababu tunakabiliwa na mwezi wa Ramadhani baada ya masiku machache. Kwa hivyo ni vyema tukayafahamu baadhi ya mambo muhimu kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na tutakapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani insha Allahu Taala tutaendelea na ahkamu hizi mpaka tutakapomaliza hiki kitabu, kitabu Siyam. Katika kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dhawi al-Kitabi was-Sunnah anasema al-babu al-awwalu, mlango wa kwanza katika kitabu Siyam, fi muqaddimati siyami. Kwanza tutaanza kuona katika utangulizi wa mambo ya funga au muqaddimat, tangulizi, yani zikiwa nyingi. Fi muqaddimati siyam, kuhusiana na tangulizi za mambo ya funga. Wa fihi masailu, na ndani ya mlango huu tutakutana na masala mengi. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, taarifu siyami, maana ya funga, definition na maana ya hili neno funga. Wa bayanu arkanihi, na ubainifu wa nguzo za funga. Funga ili itimie kuwa funga inahitaji nguzo, kama vile ambavyo tumeona ibada ya swala ina nguzo zake, na funga nayo vile vile na nguzo zake vile vile. Wa bayanu arkanihi, na ubainifu wa nguzo zake. Anasema taarifuhu, maana yake, asiyamu fi lughati, neno hili funga katika lugha ya Kiarabu ikisemwa funga, siyamun au saumun, maana yake al-imsaku ani shay'i, ni kujizuia na kitu. Yoyote katika sisi anaweza kusema inni saimun, hakika mimi nimefunga, akiwa anakusudia amejizuia kufanya jambo fulani, amejizuia kuzungumza, amejizuia kula, amejizuia kulala, amejizuia kufanya kadha, chochote kile ambacho mtu atajizuia nacho. Kule kujizuia na jambo katika lugha ya Kiarabu inaitwa asiyamu. Maana yake al-imsaku ani shay'i, ni kujizuia kutokana na kitu fulani. Wa fi shar'i, na katika sheria ya Kiislamu al-imsaku. Tukija katika Uislamu sasa, katika dini, nini maana siyam? Anasema al-imsaku anil akli, ni kujizuia kutokana na kula chakula, wa shurbi, na kunywa kinywaji, wasairi almuftirati, na vyote vinavyofunguza, katika mambo ya kutizama vya haramu, katika mambo ya kusikiliza vya haramu, katika mambo ya kuendea matamanio kwa ufupi, iwe matamanio hayo ni ya sampuli yoyote. Maana matamanio ya mwingine inawezekana ikawa ni matamanio ya tupu, na mwingine matamanio yake ni matamanio ya macho, na mwingine matamanio yake ni matamanio ya masikio. Kila mmoja na shahawa zake na matamanio yake yanavyompelekesha. Kwa hivyo jambo lolote la matamanio litamfunguza mwenye kufunga. Ndio maana anasema al-imsaku anil akli, kujizuia kutokana na kula chakula, washurbi, na kunywa kinywaji, wasairil muftirati, na vifunguzi vyote. Sair maana ni vyote. Tutakuja tutaona katika kipengele chake vitu ambavyo vinamfunguza mfungaji.
Na hayo yote atayafanya mtu maa nia, pamoja na nia. Maana inawezekana ikawa mtu kuanzia asubuhi hajala wala hajanywa wala hajafanya yote atakayofunguza, lakini hakutia nia ya kufunga, ikawa patupu. Sharti mtu anuie maa nia, anuie kukaa na njaa huko na kukaa na kiu huko na kujizuia na matamanio, anuie kwamba mimi ninafanya ibada ya kufunga, na atayafanya hayo min tului lfajiri sadiqi, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kufika kuzama kwa jua. Hapa hakujatajwa mambo ya adhana kabisa, imesemwa inapoanza kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka linapozama jua. Kwa hivyo anaweza mtu akabaini kwamba alfajiri ya kweli ishachomoza, lakini adhana haijaadhiniwa. Kwake yeye huyu itakuwa ni wajibu kujizuia na kula na kunywa na yote yenye kufunguza, kwa sababu yeye amekwisha kubaini kwamba alfajiri ishaingia, lakini adhana bado. Pengine mwadhini yuko chooni, kabana na tumbo kitu chooni huko, anaharisha huko, watu wanamsubiri jaadhini huko, hatoki. Lakini wewe ushabaini tayari kwamba muda umekwisha ingia alfajiri ya kweli kwa zile alama, ikiwa mtu anajua hizo alama zake, basi hapo tayari anawajibikiwa mtu kujizuia na kula na kunywa na yote, kwa sababu tayari muda ushaingia. Hivyo hivyo muda wa kufungua magharibi haikutajwa adhana kabisa, imetajwa kuzama kwa jua. Ikihakikika kwamba jua limezama, hata kama adhana haikuadhiniwa, madhali tayari jua lishazama, anaweza mfunguaji kufungua. Arkanuhu, nguzo zake, min khilali taarifi siyami, kati na kati ya hiyo maana ya funga hiyo, fil istilahi, katika makubaliano ya wanavyuoni, yani katika masala ya kisheria. Ukitizama hapo tulipokuwa tunaeleza wa fi shar'i, hayo maneno tulomaliza kuyasoma hapo nyuma hapo, ukiyatizama hayo kati na kati yake, anasema min khilali taarifi siyami, kati na kati ya kuelezea hiyo maana ya funga fi shar'i, yani fil istilahi, katika makubaliano na vyoni. Ukitizama hapo, yatadhihu, inakaa wazi, inabainika, anna lahu ruknaini asasaini, kwamba hii funga hii, anna lahu ruknaini asasiyaini, kwamba hii funga ina nguzo mbili za asili. Hapo hapo katika hiyo definition hiyo tulomaliza kuisoma hapo, anasema kati na kati, ukitizama utabaini, yatadhihu, inakaa wazi, anna lahu ruknaini, kwamba funga ina nguzo mbili asasiyaini, za asili au za msingi. Huma, nguzo ya kwanza, al-imsaku anil muftirati, ni kujizuia kutokana na vyote vyenye kufunguza, ikiwemo kula, ikiwemo kunywa, ikiwemo mambo ya tendo la ndoa na mengine yote ya kufuata mambo ya matamanio. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza hiyo. Al-imsaku anil muftirati ni kujizuia kutokana na vitu vyenye kufunguza, min tului alfajri, kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kufika kuzama kwa jua. Wa dalilu hadha rukni, na dalili ya nguzo hii, nguzo hii ya kujizuia mtu na mambo yote yenye kufunguza kuanzia hapa mpaka pale, dalili hii imetoka wapi hii? Anasema qauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema falana, basi hivi sasa isikilizeni hukumu inayoteremka kwa Mwenyezi Mungu vizuri. Falana, hivi sasa Mwenyezi Mungu anaruhusu bashiruhunna, bashiruhunna, changanyikeni na wanawake wenu, maana yake mnaruhusiwa kufanya nao tendo la ndoa. Falana bashiruhunna, hivi sasa mna ruhusa ya kuchanganyika nao na kustarehe nao. Wabtaghu, na mtafute, ma kataba Allahu lakum, kile alichofaradhisha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Yaani tafuteni watoto kwa wake zenu usiku ule wa Ramadhani ule. Maana aya hizi zimeanza uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Kisha ndo akaja haya maneno, uhilla lakum lailata siyami, mumehalalishiwa usiku wa funga ya Ramadhani. Arrafathu ila nisaikum, watu sasa wende wakafanye mchanganyiko tendo la ndoa kwa wake zao usiku wa Ramadhani. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni vazi kwa wao na wao ni vazi kwenu nyie. Hawezi mwanamke kukaa bila vazi wala mwanamme kukaa bila vazi. Vazi la mwanamke aliyetimia, aliyeumbika kisawasawa, mwenye akili timamu, basi vazi lake ni mume. Hivyo hivyo mwanamme aliyekamilika sawasawa, mwenye akili zake timamu, basi vazi lake ni mke. Akifikia mtu katika level ya kuwa na mke au kuwa na mume, kashakuwa mtu mzima halafu bado hana mke wala hana mume, bwana mkubwa, sasa uko uchi. Tena uko uchi kweli kweli kabisa, uko uchi kweli kweli. Maana wakati wote wewe unaweza ukaaibika, wakati wote unaweza ukaaibika, mitamanio ikakushika mpaka yakafika masikio humu, ukimgusa tu mtu kama umeme hivi, matamanio yamemjaa, akigusa sio kama umeme karuka hivi. Aha, we huna nguo mpaka ukavae nguo. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kisha aya zikaja zikasema, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizungumza na nafsi zenu kwa njia ya hatari. Sasa tumefaradhishiwa kufunga funga Ramadhani, kwa hivyo mwezi mzima huu walikuwa wanafahamu hivyo, mwezi mzima, mchana usiku, mchana usiku, mchana usiku, ndo hatuwezi kuwagusa wake zetu. Walikuwa watu wanafikiria hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya hizi, usiku mmehalalishiwa, kilichokatazwa ni mchana tu. Tafahamiana vizuri? Ndiyo zikaja zikasema, falana, hivi sasa Mwenyezi Mungu anakwambieni bashiruhunna, changanyikeni na wake zenu, stareheni nao, na mkiwa huko wabetahu, na mtafute ma kataba Allahu, kile alichokiandika Mwenyezi Mungu lakum, kwa ajili yenu. Kaandika Mwenyezi Mungu mwanamme na mwanamke wakiwa wanastarehe, patikane mtoto. Nendeni mkatafute watoto usiku. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni vile vile, hatta yatabayyana lakum, mpaka ikubainikieni, ikubainikieni alkhaytu alabyadu, ule uzi mweupe, min alkhayti alaswadi, kutokana na uzi mweusi, min alfajr, kwa kuingia alfajiri. Zama lugha anayoitumia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atumia alkhayt. Alkhayt ni uzi. Wajua uzi ule wa kushonea nguo ule, bila shaka unakuwa mwembamba uzi. Allah ametumia neno alkhaytu alabyad, uzi mweupe, min alkhayti alaswad, kutokana na uzi mweusi. Haya maneno yanafahamisha vile namna alfajiri ya mwanzo, huo uzi mweupe maana yake ni ile alfajiri ya mwanzo, bila shaka inakuwa ndogo sana ile ikianza tu kuchomoza alfajiri, ndio ikaitwa alkhaytu alabyad, uzi mweupe. Maana inahitaji utaalamu sana mpaka mtu kubaini. Sisi watoto wa mjini mjini huku hatuyajui kabisa, sababu kwanza mjini kumejaa mataa, umenifahamu vizuri, ule mwangaza wenyewe wa mataa unatosheleza, tofauti na watu wanaokaa mashamba au watu wa mabaharini, watu wa milimani, wao wanaweza kuona hivi sasa tayari usiku unaachia, inaanza kupambauka asubuhi. Kwa hivyo ile alfajiri ya mwanzo imeitwa kwa jina la uzi mweupe, kwa namna vile alfajiri inavyoanza kuchomoza na kwa nyembamba kwa mbali, na uzi mweusi yani ule usiku wa mwisho kabisa, kwa maana usiku ndo unamalizika sasa, unaacha, inaanza alfajiri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema mpaka ikubainikieni hivyo, yani mpaka ufike wakati usiku unaacha, inaanza alfajiri. Hapo ndio wakati mtu utajizuia kustarehe na mkeo, utajizuia kula, utajizuia kunywa. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum, mpaka ibainike kwenu, ikubainikieni alkhaytu alabyadu, ule uzi mweupe, yani alfajiri ya kwanza, min alkhayti alaswadi, kutokana na uzi mweusi, yani mwisho wa usiku unapoondoka ikaanza ile alfajiri.
Min alfajri, kwa kule kupambauka kuingia alfajiri. Thumma, kisha baada ya hapo, atimu siyama ila llaili, timizeni funga usiku. Wapo waliosema ila llaili, mpaka usiku, yani funga mchana uende mpaka iingie usiku kwa kuzama jua, ndio funga inapomalizika. Na wapo wanaoviona waliosema thumma atimu siyama ila llail, kisha timizeni funga usiku. Maana yake kabla hujaamka asubuhi hakikisha umenuia usiku, ndiyo funga inatimia huko kwanza. Wanuia Ramadhani usiku kwamba kesho nikiamka biidhnillahi naamka nafunga Ramadhani. Thumma atimu siyama ila al-layl. Tayib, walmuradu bil khayt al-abyad, na makusudio ya Mwenyezi Mungu pale aliposema al-khayt al-abyad wal khayt al-aswad, na uzi mweusi, yani uzi mweupe na uzi mweusi, maana yake bayadhu nahari wa sawadu llaili. Bayadhu nahari, ule weupe wa mchana, na bila shaka mchana unaanza kwa kuchomoza alfajiri. Weupe wa mchana, wa sawadu llaili, na lile giza la usiku. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza ule wakati ulioshikana alfajiri ya mwanzo na usiku wa mwisho, maanake inaondoka usiku unaingia, inaingia alfajiri. Ndio huo wakati aliozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ambao hatuyajui hayo, basi tutategemeza mategemezi yetu kwa waadhini wetu. Mwadhini wetu ni dhamana kwetu, tukisikia adhana yake, na hii inakuwa ni adhana ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfajru fajrani, alfajiri ziko mbili. Fajrun, alfajiri ya kwanza, tahrumu fihi salah, ni haramu ndani yake kuswali alfajiri hiyo, yani kuswali ile swala ya alfajiri, rakaa mbili za faradhi za alfajiri, bado kuswali hapo ni haramu. Lakini wa yahillu fihi alaklu, na ni halali kula kwa yule ambaye anataka kufunga, bado hapo anaruhusiwa kula. Alfajiri ya kwanza hiyo, hiyo inaitwa alfajiri ya uongo. Ndipo pale unaposikia adhana ya kwanza, ile adhana ya kwanza huwa inaadhiniwa bado usiku bado. Mtume amesema katika baadhi ya riwaya, lengo lake ni kumzindua ambaye yupo katika kiamu laili, amesimama usiku, anaambiwa sasa, haya muda umefika, wachilia mbali kuswali sasa, punguza muda wa alfajiri unakaribia hivi sasa, kaa kitako, anza kuleta istighfar, usirefushe tena kisimamo mpaka adhana alfajiri inakukuta. Ambaye amewafikishwa kusimama, na yule ambaye alikuwa amelala kwa adhana ya kwanza ndiyo iwe inamzindua, baba alfajiri inakuja hiyo, mpaka sasa umelala, haya amka. Amke ajiandae, angalau apate rakaa mbili za usiku, na kama anapata muda kukaa kitako kuleta istighfar, maana huo ndio muda hasa bora zaidi wa mtu kukaa kitako kuleta istighfar, kutubia kwa madhambi yake, ni ule wakati wa mwisho wa usiku. Mwenyezi Mungu anasema wabil ashari hum yastaghfirun, na ule wakati wa ashar wao huwa wanakaa kitako wanaleta istighfar. Na katika baadhi ya aya anasema wal mustaghfirina bil ashar. Sasa hiyo ni alfajiri ya kwanza, na alfajiri ya pili yahrumu fihi alaklu, ni haramu kula kwa yule ambaye anataka kufunga, ni haramu kula sasa hivi basi. Watahillu fihi sala, na inahalalika ndani yake swala, yani sasa hivi kuswali swala alfajiri inajuzu. Hiyo ni alfajiri ya pili. Kwa hivyo alfajiri ya kwanza ndiyo ile inayoadhiniwa adhana ya mwanzo, yani bado ni usiku, si alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli ni ile ambayo tutasikia adhana ya pili. Katika hadithi nyingine Mtume anasema inna bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta tasma'u adhana ibn ummi Maktum, hakika Bilal anaadhini bado usiku, mkisikia adhana ya kwanza bado usiku, usijizuie kula kwa adhana ya kwanza. Fakulu washrabu, endeleeni kula, endeleeni kunywa, hatta harfu ghaya, mpaka tasma'u adhana ibn ummi Maktum, muisikie adhana ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu ni mwadhini wa pili katika wadhini waliokuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Mkisikia adhana ya huyu, mjue alfajiri tayari imekwisha kufanyaje, imekwisha kuingia hapo. Sasa kama mtu alikuwa anakula anastopu hapo hapo. Kwa hivyo hiyo ndiyo nguzo ya kwanza na hiyo ndiyo dalili yake. Nguzo ya kwanza ni kujizuia na vyote vyenye kufunguza, ikiwemo kumwingilia mwanamke, kula na kunywa. Mwenyezi Mungu anasema yote hayo usiku mtayafanya we, Lakini ikikubainikieni alfajiri imeingia, usiku umeondoka, hapo hapo jizuieni na kuyafanya hayo. Thumma atimu siyama ilayhi. Arruknu thani, nguzo ya pili, anniyatu, ni kunuia. Lazima kunuia, si khiari. Bi an yaksida saimu, ni kule kukusudia mfungaji. Nia ni kukusudia bwana. Hatukusema kwamba nia tena ndio ikawapelekea watu wakatafute msikiti. Hasa msikiti gani unanuizwa? Sijui kama yapo mpaka leo mambo haya yapo eh? Basi ni misikiti ya kuhesabika. Sasa hivi watu wanasoma, wanafahamu. Zamani ilikuwa watu wakipelekeshana pelekeshana tu, dini yote kaikamata shekhe anayo yeye tu, watu wakitaka lolote mpaka waende kwake. Sasa hivi vijana wanasoma, alhamdulillah, mambo yanafunguka funguka kidogo, yanapotea potea ya mambo, na mwisho wakati tafikia watakuwa hata wanajificha ficha, wakizungumza wakifanya mambo yao watajificha ficha. Ndio, kwa sababu tunataka kusoma. Zamani ilikuwa mambo ya elimu hakuna kabisa, huyo huyo mtu mmoja mwenye kila kitu na huyo huyo. Na walifanikiwa masufi zamani kuwafanya kueneza usufi wao kwa kuwaitakidisha watu kwamba nyinyi nyote ni wajinga, mashaka peke yao ndio kila kitu. Walifanikiwa kwa hilo. Siku moja, sikizeni vizuri, angalieni vizuri, vipi hawa watu waliofanya watu wajinga huko nyuma zama zilivyokuwa. Kuna shekhe mmoja, hakuna haja ya kumtaja, kisha kufa, Tanga huko, shekhe mkubwa sana wa kisufi, kubwa sana. Basi huyu bwana, ilikuwa siku ya Maulidi, siku ya Maulidi, watu wamekusanyika, ulufu, maelfu ya watu wamekusanyika Maulidini. Anafika zamu, shekhe anatakiwa asimame azungumze, atoe kalima Maulidini. Maulidini kuna nafasi ya kuzungumza kitu kidogo. Basi tizama huyu shekhe alichokifanya. Kasimama katika kiwanja cha Maulidi, baada ya salamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua alisemaje? Asema nun, kisha kaka kitako. Anasema nini? Basi baada ya kusema vile nun, akakaa kitako. Kasimama mtu pale akaanza kuambia watu, subhanallah, hakuna siku shekhe alozungumza maneno makubwa kama leo. He, ndio maneno makubwa haya. Tazama wajinga wanavyobebeshwa ujinga na watu wakabeba vile, du, leo shekhe kazungumza leo. Nun ndo kila kitu, nun ndo nakula, nalala, nasoma, naenda, na kila kitu nun. Akapumbaza watu. Lau kama shekhe angeifasiri hii nun hii, Allahu akbar, hapa pasingetosha hapa leo. Basi umma wote ukaondoka pale kwamba hapajapata kuzungumzwa jambo ulimwenguni, au toka maulidi zianze, au toka maisha yao wawe watu wazima, kama leo siku iliyozungumzwa nun. Njoo useme msikitini hapa nun, afu tuambie umezungumza makubwa kaja kubia vibao hapa. Yaani umetupotezea muda wetu, umetukusanya, afu tuambie nun, afu huyo ndo zako. Ala, sisi tuna kesi tusimame bwana. Hujasema kitu, lakini watu wakaona leo limesemwa jambo hapa, subhanallah. Walifanikiwa hawa kuwaitakidisha watu, kuwaaminisha kwamba nyinyi ni wajinga na hamwezi kuelewa chochote mpaka msikie kutoka kwetu sisi. Yaani wewe huwezi kufanya chochote wewe mpaka uje hapa. Dini yake mtu alikuwa nayo shekhe. Na hivi hivi system hii ya kuwaitakidisha watu kwamba nyinyi nyote ni wajinga, msomi ni fulani tu peke yake, huna uwezo wa kuzungumza mambo ya kidini. Zamani ilikuwa hivyo, sasa hivi kidogo angalau, lakini hata hawa masalafia jadida tulionao mitaani mwetu nao pia silaha hii wanaitumia sana hii ya kuaminisha kwamba nyinyi nyote wajinga, msomi ni fulani tu mpaka aseme fulani ndo huyo huyo. Hii ni silaha hii, tashabahat qulubuhum. Masufi wa zamani na haya mijadida tulionayo hivi sasa, tashabahat qulubuhum. Ile silaha ya kumwaminisha mtu kwamba wewe mjinga, huna uwezo wa kusema chochote, unampinga Abu fulani wewe. Abu fulani ni nani? Kwani anasoma kitabu gani eh? Kaenda kusoma mbinguni eh? Sikasoma ardhini hapa hapa. Lugha ya Kiarabu, vitabu ndio hivi hivi. Kasema nini kipya? Lakini watu wakaaminisha kwamba nyinyi wajinga, hamna uwezo wa kuhukumu, kufanya chochote mpaka aseme Abu fulani. Basi hiyo ni tashabahat qulubuhum baina al-ikhwa na hawa masufi. Kwa hivyo ikawa sasa, zamani watu hawawezi waambiwa mtu wewe huwezi kunuia nyumbani kwako mpaka uende msikitini akakunuize shekhe, ndio funga yako yanaqid, itafungamana vizuri.
Bila ya wewe kwenda msikitini, na waitu na waitu, msikiti mzima umejaa. Shekhe ndo anawanuiza watu na waitu, na watu wanaitikia na waitu, sauma ghadin, sauma ghadin, an adai, an adai, fardhi shahri ramadhana, fardhi hivyo, anakwenda tena, anakwenda anakwenda anakwenda, nanuia nanuia kufunga kesho, kufunga kesho, kama watoto wadogo maskini, watu wazima. Na wakiondoka hapo ndo wanada, tushanuia tushanuia, pia na mkono, mashaallah, kheri bwana, umenuia mara umeiwahi, umenuia kwa shekhe. Waliitakidishwa ujinga huu baadhi ya watu. Kwa hivyo haya alhamdulillah hivi sasa yamepotea potea. Sasa nia bwana, bi an yaksida saim, ni kule kukusudia tu yule mfungaji, bihadha al-imsak, huku kujizuia huku. Hebu kusudia wewe, mimi naamua kufunga, manake kujizuia anil muftirati, kutokana na vyote vinavyofunguza. Sitofanya tendo la ndoa, sitokula, sitokunywa, sitotizama cha haramu, mambo yote ya matamanio nitaka pembeni. Nuia hivyo, kusudia hivyo, na uwe unafanya hilo, unakusudia hivyo, sio kwamba bure bure tu kwamba kujipima jasiri au si jasiri, naweza au siwezi. Unalifanya hilo ibadatan lillahi ta'ala, kwa ajili ya kumwabudia Allah mtukufu. Sema najizuia na yote yenye kufunguza kwa ajili ya kumwabudia Allah mtukufu. Imetosha, wala huna pahala, huna haja ya kwenda pahala kutia saini kwamba nishanuia. Nia ni kusudio la moyo. Anasema fabiniyati, basi kwa kupitia hiyo nia hiyo, tatamayazu al-a'malu, ndiyo yanapambanuka matendo. Kwa kupitia nia yanapambanuka matendo. Almaksuda, matendo yanayokusudiwa, lilibadati, kwa ajili ya ibada, an ghairiha, kutokana na matendo mengine, min al-a'mal, katika matendo. Yawezekana mtu katika sisi hapa akaamka asubuhi hajala, hajafanya tendo la ndoa, hajanywa, hajafanya chochote katika mambo ya kufunguza, na ikifika mchana huku ananuka kinywa kweli kweli. Si ndio watu wadanganyana ili mtu uwe mfungaji kweli kweli ndio unuke kinywa sana? Hii fikra toeni katika vichwa vyenu hii, kwamba mfungaji kweli kweli nusa nusa nusa, nasikia kitu hicho bo ndo nini, kwamba ndo imepanda au domo lifanye magamba hiyo, kapige mswaki huko. Ondosha hii concept ya kwamba ili uwe mfungaji kinywa kinuke sana. Hamna hiyo, hamna hiyo, wala si harufu. Wangapi humu tunakaa na njaa na harufu vinywa vinanuka? Au mtu umenyamaza kimya muda mrefu tu, ushakula umeshiba, lakini tulu sukut, ukikaa kimya muda mrefu huzungumzi, kinywa kinanuka. Harufu ya funga sio hii bwana kabisa. Harufu ya funga anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani kafunga kweli. Na yawezekana mtu katika sisi akaamka kanuia kufunga, hajala chochote, lakini funga yake ikabatilika mchana wa Ramadhani, pengine kafanya jambo la kubatilisha funga, lakini bado yeye mwenyewe akanajitakidi mimi nimefunga, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu haja nini? Hajafunga, na kinywa kinanuka vile vile. Twamwambia harufu ya mfungaji ile aliyoisema Mwenyezi Mungu, aliyosema Mtume, harufu ya kinywa cha mfungaji inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Hiyo harufu sio hii kabisa. Hii harufu ya njaa, ulimi ushabeba njaa, uchango ule ulimi unapokea harufu kutoka kwenye uchango inakuja juu. Hiyo sio kabisa. Sasa kwa kupitia nia tatamayazu al-a'malu al-maqsudatu, ndiyo tunaweza kupambanua yale matendo yaliyokusudiwa lilibada, kwa ajili ya ibada, kwamba huyu kakaa na njaa kwa ajili ya ibada, an ghairiha min al-a'mal, kutokana na yale mengine katika matendo. Huyu anafanya tendo hilo hilo lakini hajakusudia ibada, manake halipi. Nia ndio inobainisha. Wa biniyati, na kwa kupitia nia, tatamayazu alibadatu, zinapambanuka ibada, baadhiha an baadhin, baadhi yake kwa baadhi ya nyingine. Naomba hapa nifafanue kidogo baina ya kauli mbili hizi. Kwa kupitia nia ndiyo tunaweza kupambanua ibada ni ipi na ipi siyo ibada, na kwa kupitia nia ndiyo tunaweza kupambanua hii ni ibada gani na hii ni ibada gani. Tunajalia huyu kasimama anaswali rakaa mbili na huyu kasimama anaswali rakaa mbili zile zile, muda ni huo huo mmoja, muda ni huo huo mmoja, lakini huyu ndo kwanza anaingia msikitini, kaingia msikitini kasimama anaswali rakaa mbili. Huyu alikuwepo msikitini muda mrefu, Katokwa na udhu, kainuka kenda kutia udhu, anakuja sasa. Tunafahamiana vizuri? Huyu anaswali rakaa mbili nia sunna, baada ya kutia udhu kuna rakaa mbili. Tunafahamiana vizuri? Huyu anaswali rakaa mbili nia yake nini? Kusalimia msikiti, tahiyatul masjid. Ni kitu gani kitakachotofautisha baina ya ibada mbili hizi? Rakaa mbili ndo zile zile, pengine huyu rakaa ya kwanza asome sura hiyo hiyo na huyu asome sura hiyo hiyo. Baada ya alhamdu, manake tujalie asome qul ya ayyuhal kafirun, na huyu kasoma hivyo hivyo. Rakaa ya pili baada ya alhamdu, huyu bwana akasoma qul huwallahu na huyu naye qul, yani swala vile vile kila kitu, lakini malipo hayawezi kuwa sawa sawa. Hii ni ibada nyingine na hii ni ibada nyingine. Kwa hivyo nia ndiyo kitu pekee kilichotofautisha baina ya ibada za hawa wawili. Tumeelewana vizuri hapo? Ndiyo maneno haya aliposema wabiniyati tatamayazu libadatu, kwa kupitia nia ndo zinapambanuka ibada, baadhuha an ba'dhin, baadhi yake kwa baadhi ya nyingine. Hii ni baadhi ya ibada fulani na hii ni ibada fulani, kwa kupitia nia. Lakini hii ibada ya kwanza aliposema kwamba kwa kupitia nia ndo tunaweza kupambanua ni yapi matendo yanayokusudiwa ibada na ni yapi matendo hayakusudiwi ibada. Kwa mfano tu, tuna watu wawili hapa. Huyu kavua nguo yuko baharini anataka kupiga mbizi, na huyu kavua nguo baharini anataka kupiga mbizi. Wote wawili ndani ya muda mmoja, pahala pamoja, wamesimama forodhani pale, labda Blues au Mzingani, popote pale, wakapiga kachu wote wawili, wakapiga mbizi. Lakini kumbe huyu huko alikotoka kishafanya tendo la ndoa, kaona mkewe, asema nikipita forodhani pale tatia nia kwa janaba na bia mbizi, huyo ana safari na ngozi ya forodhani. Huyu mwingine kaenda forodhani kubia makachu. Siku hizi kuna upumbavu pale, watu wambia mangema pale, hawakomi manake washakufa kufa watu sana pale. Sisi tushapoteza marafiki pale pale, watu washakufa pale pale, wawili kwa macho hivi tu hawajua tumecheza nao. Wanafika pale wanarukaruka michezo ya ajabu ajabu, mtu anaumia shingo, uti wa mgongo unapanguka, tunakwenda tunamzika. Lakini ujana una mengi, kama wanavyosema wenyewe, ujana tabara bovu, sio? Hawasema ujana maji ya moto vile vile. Haya, na cha kusikitisha, serikali yetu ina mpango wa kuwatengenezea sana, sikia yani hiyo ni jambo rasmi, manake la kwenda kupigia makachu, wanakuza vipaji manake. Haya, hiari zao wenyewe, lakini haya ni mambo hatari. Ni sunna sisi kujua kuogelea Waislamu. Kama kuna Muislamu hapa chubwi hapa, kama kuna Muislamu chubwi, manake tukimtupa tu chubwi limezama, basi bado bwana Muislamu huyu chubwi lazima uwe kidagaa, tukikutupa unaogelea. Tunafahamiana vizuri hamna Muislamu chubwi, na hii ni sunna katika sunna zilizoachwa. Waislamu hawajui kuogelea kabisa. Unamsikia sasa mtu anasema, mimi sitakuchezea bahari bwana. Muislamu wewe utakuchezea bahari? Nenda kaichezee bahari, ikuzoee uizoee. Katika sunna zilizoachwa ni hizi. Chukueni vijana wenu, watoto wenu, endeni nao kawafundisheni kuogelea, wajue kweli kweli. Lakini hatujaambiwa tukaruke makachu vile. Ile hatari wanafanya vijana sasa hivi, mtu ajiberua au bara hivi, afa nitaka kuhangaisha watu. Akishakuvunjika uti wa mgongo sasa aanze kupita misikitini, achangishwe, aende pale kwa India, wazee wake maskini pengine. Ashaambiwa sana usifanye, usifanye. Ashavunjika mguu, ashavunjika mkono, anaanza kuhangaisha watu. Hizo hatari. Watu pesa hawana, dumu la mafuta la lita 10 sasa hivi, juzi hapa 1041 sijui, na rais juzi kasema hapa kila kitu kitapanda bei. Maisha yanakwenda kwa mfumo kama huo, vitu vinapanda bei, kisha wewe unawahangaisha watu makusudi bwana. Dagaa sasa hivi fungu unaogopa kuuliza bei. Nataka dagaa shilingi ngapi? Unaogopa dagaa, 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 unaogopa kuuliza bei. Sasa watu wanataka kuhangaisha watu. Hilo jambo la kuzingatia sana. Hatukuambiwa tukajirushe, tumeambiwa tujifunze kuogelea. Kwa hivyo watu wajifunze kuogelea. Sasa huyu mmoja akapiga kachu na huyu akapiga kachu. Kachu ni ile mbizi ile kujitupa katika bahari. Sasa huyu mmoja kisheria atapata thawabu, huyu mwingine apate thawabu yoyote. Kama tukenda mwenyewe kujifurahisha kupiga mbizi baharini hivi au kwenye mto, huyu apate thawabu yoyote? Apate thawabu. Ama huyu anapata thawabu alonuia kwa kachu lile, kwa mbizi ile kuondosha janaba. Maana hii ni ibada. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo nia pekee yake ndiyo yatufautishia hii ni ibada, hii si ibada, wakati tendo ndo lile lile. Tumefahamiana vizuri?
Na nia ndiyo itakayotufuatishia hii ni ibada gani na hii ni ibada gani. Pengine huyu kafunga Jumatatu na huyu kafunga Jumatatu, lakini kumbe funga ya huyu analipa Ramadhani anadaiwa. Kwa hiyo hii ni faradhi na funga ya huyu Jumatatu ni sunna, lakini siku ndio hiyo hiyo. Tunaelewana vizuri? Nia ndio itakayopambanua hivyo. Fa yaqsidu saimu bihadha siyami, kwa hivyo atakusudia mfungaji kwa hiyo funga anayoifunga au kwa huko kujizuia anakojizuia, atakusudia imma siyamu Ramadhana, imma atakusudia funga ya Ramadhani au ghairuhu, au funga nyingineyo, sawa eh? Au ghairuhu, au funga nyingineyo, min anwa'i siyami, katika aina mbalimbali za funga, kama ni funga ya sunna, kama ni funga ya nadhiri, kama almuhimu ukusudie katika moyo wako. Anasema wadalilu hadha rukni, na dalili ya nguzo hii ya nia, yani qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyati, kwa hakika si vinginevyo matendo yote yatalipwa kwa nia. Al-a'mal, matendo yote, binniyati, yatalipwa kwa nia, kama hujanuia hulipwi. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kile alichokinuia. Maka inawezekana umenuia kufanya ibada ya kuswali, lakini umenuia kuswali watu wakuone. Kwa hivyo utalipwa vile vile ulivyonuia. Sio kwamba ukishakunuia tu kwamba sasa hivi nakwenda kuswali msikitini kwamba ndo tayari. Umekuja kuswali kwa ajili ya nani? Innamal a'malu binniyati, ibara hii inafungamana na ile amali yenyewe. Swala kama swala haikubaliwi mpaka unuie kuswali. Wa innama likulli mri'in ma nawa, ibara hii ya pili yafungamana na huyu mwenye kuswali. Wewe tayari ushakuja kuswali, umenuia kuswali kwa ajili ya nani? Utalipwa kwa vile ulivyonuia. Kama kweli umekuja kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naam, tamam. Na kama umekuja kuswali kwa ajili ya watu wakuone, watu wakusifu, basi malipo yako utaambiwa nenda kachukue kwa yule ambaye ulifanya ibada hii kwa ajili yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Watu ambao wanatumia hadithi hii innamal a'malu binniyat kutolea ushahidi kwamba yale wanayoyafanya ya kunuia, mathalan nia za swala au nia ya funga, na wakiambiwa wanasema innamal a'malu binniyat, hadha istidlalun fi ghairi mahallihi, huu ni ushahidi ambao hauko pahala pake, kwa sababu dalili hizi bwana, pahala pamoja tu ambapo tunawakwamisha watu. Kila mmoja unaweza kumwambia jambo lolote akatoa aya yoyote aitakayo yeye au hadithi yote aitakayo yeye, tutakukwamisha huu ufahamu wa aya hii uliyoitoa, ufahamu huu umeutoa wapi? Ndio masahaba wa Mtume walivyofahamu hivyo, wanafunzi wa masahaba, yani wema waliotangulia ndio walifahamu hivi kwamba innamal a'malu binniyati ni kukaa pahala kutamkishana na wewe tusoma nani ambaye alifanya hivi. Kwa hivyo kama wewe ibeba hadithi hii kisha kuleta kwenye ufahamu wako wewe na ufahamu wako uwe bora kuliko ufahamu waliotangulia, yari yako mbele ya Mola wako. Lakini ufahamu sahihi wa hadithi hii kama wanavyosema wanavyuoni, kwanza neno nia, nia katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kukusudia. Hilo la kwanza. Pili, huyo Mtume alifundisha watu wanuie katika kila ibada, yeye mwenyewe kafanya ibada zote na hakuna pahala alipoonekana akitamka nia fulani kwa ajili ya ibada fulani. Masahaba waliokuja badala yake na wengine waliofuatia badala yao, hakuna hata mmoja aliyekuwa akitumia masala hayo. Kwa hivyo masala ya kunuia kwa kutegemea hadithi ya innamal a'malu binniyat, yani ihtijajun fi ghairi mahallihi, ni kutoa hoja pahala ambapo sio pake. Alfaslu sabi, tumesema tunaondokea kwenye ukurasa nambari 37. Kila mmoja afungue katika ukurasa huo. Alfaslu sabi, kipengele cha saba, ahkamun. Sasa tunaingia katika hukumu takhtassu bil mar'ati, zinahusika na mwanamke, fi babi siyami, katika mlango wa funga. Tunaingia kuzungumza hukumu mbalimbali maalum zinazomhusu mwanamke katika masala ya funga. Anasema saumu shahri Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, wajibun, ni lazima, ala kulli muslimin wa muslimatin, juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike vile vile, ni wajib, ni lazima.
Wa hadha wa huwa, na jambo hilo la kufunga, ahadu arkani lislami, ni moja kati ya nguzo za Uislamu, wa mabanihi liidhami, na yale majengo yake yaliyokuwa madhubuti au majengo yake yaliyokuwa makubwa, yani vitu vinavyojenga Uislamu ukawa madhubuti, basi kimoja wapo ni funga. Kila Muislamu mwenye akili timamu, mwenye uwezo wa kufunga, mkaazi wa ndani ya mji, si msafiri, hana udhuru wowote, ni lazima afunge. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa. Kutiba, imefaradhishwa, alaikum, juu yenu, asiyamu, ibada ya funga, kama kutiba, kama ilivyofaradhishwa, ala alladhina, juu ya wale ambao min qablikum, walipita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kufikia katika level ya Mungu, ili muwacha Mungu. Msifikiri kwamba mmeonewa nyinyi peke yenu ndo mnawekwa na njaa. Waliopita huko nyuma katika nyumati mbalimbali, wao walikuwa wanakula tu manna wasalwa, kwa hivyo sisi ndo tunaambiwa tufunge, kwa kana kwamba tunaonewa. Hapana, nyumati zilizopita huko nyuma nazo vile vile zilikuwa na ibada ya funga. Yawezekana tukatofautiana namna ya kufunga, labda siku ngapi tufunge, vipi na vipi, mwezi gani, yawezekana ikawa tutofautiana katika hilo, lakini ibada ya funga ilikuwepo kama ambavyo tumefaradhishiwa sisi. Anasema shekhe, wa maana kutiba, na maana ya hili neno kutiba, Kiswahili ya kutiba maana yake imeandikwa, lakini makusudio yake imeandikwa vipi? Anasema furidha, maana yake imefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema hivi Sheikh Fauzani, fa idha balaghatil fatatu, sisi hasatan tunakwenda kuzungumza hukumu za mwanamke hapa. Fa idha balaghatil fatatu, pindi atakapofika kijana wa kike, sinna taklifi, umri wa kukalifishwa, umri wa kulazimikiwa na ibada, umri huo utakuwaje? Bidhuhuri, kwa kule kudhihiri, ihda amarati albulughi alaiha, moja kati ya alama za kubaleghe juu yake. Fa idha balaghatil fatatu, pindi atakapofika kijana wa kike, sinna taklifi, age, umri wa kulazimikiwa na ibada, umri huo tutajuaje kwamba kashafika? Bidhuhuri, kwa kule kudhihiri kwa mwanamke huyu, ihda amarati, mojawapo katika zile alama, amarati albulughi, alama za kubaleghe, alaiha, juu yake. Ngapi alama za kubaleghe? Tatu, nne kwa mwanamke. Ya kwanza kuota ndevu, kufikisha umri wa miaka 9. Ya pili kuota nywele za sehemu za siri. Ya tatu damu ya hedhi. Ya nne kuota ndoto. Ya tano mbona sisikie kutokwa na manii au si alama ya kubaleghe hiyo? Ndio kuota ndoto, sio? Tayeb. Aha, ya sita hamna. Tayeb.
Ziko baadhi ya wanazuoni wameweka, lakini hazizingatiwi na zilizokuja hizi zilizokuja katika
Azingatie zingatiwa hizi zilizokuja katika nas. Wewe miaka 9 umepata wapi? Ndio dalili ya kubaligh miaka 9 kwa mwanamke? Hapana, sio miaka 9. Dalili kubwa ya kwanza ni mtoto kufikia age ya kuota ndoto za kijitu kizima. Anaota ndoto, anafanya jimaa. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya kwanza nayo ni kinaya, wakati mwingine inaitwa kutokwa na manii kimatamanio. Maana bila shaka akishakuwa anaota ndoto hizo, akiamka atajikuta katika mazingira mengine. Alama ya pili, anaweza hiyo asipate mtoto, lakini akawa anaota nywele za sehemu za siri mapema kabisa. Hiyo ni alama katika alama za kubaleghe, kike kiume. Alama ya tatu, Kama hawajapata yote hayo, hajaota ndoto hizo za kutokwa na manii wala hajaota nywele za sahamu za siri, atasubiriwa afike umri wa miaka 15. Kufika tu kwa umri wa miaka 15, hiyo ni alama ya kufanyaje? Kwamba huyu kashabaligh, ni mtu mzima tayari, wala isije ikasemwa maskini huyu mpaka leo hajabaleghe, ana miaka mingapi? 23. Mpaka leo hajabaleghe, maskini kachelewa kubaleghe 23. Tunaelewana vizuri? Kashafika 15 huyu tayari kashabaleghe. Na kwa mwanamke ndo inaongezeka hii moja ya kupatwa na damu ya hedhi. Haimaanishi, hailazimishi miaka 9 wala miaka 10 wala miaka mingapi. Akiwa hajatokezewa na hayo, lakini damu ya hedhi tayari ishatoka, tayari hii ni alama ya kufanyaje? Ya kubaligh. Ndio Sheikh anasema ikiwa atafikia mwanamke, mtoto wa kike, umri wa kulazimikiwa na ibada kwa kule kudhihiri mojawapo katika alama za kubaleghe juu yake, minha, miongoni mwa hizo alama, alhaidhu, ni hedhi. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yabdau wujubu saumi, inaanza ule uwajibu wa kufunga. Yabdau wujubu saumi, utaanza ule uwajibu wa kufunga, fi haqiha, katika haki ya mwanamke huyu, katika haki ya mtoto huyu wa kike, utaanza wajibu wa kufunga pindi ambapo atapatwa na hedhi. Waqad tahidhu, na mara nyingine huenda akapatwa na hedhi, wa hiya fi sinni tasiati, hali ya kuwa yeye yupo katika age ya miaka 9. Hii ni tanbihi kubwa wazazi wanatakiwa wazingatie. Waqad tahidhu alfata, anaweza akapatwa na hedhi binti wa kike, wa hiya fi sinni tasi'a, hali ya kuwa yupo katika umri wa miaka 9. Waqad tajhalu ba'dhu alfatayati, na huenda wakajingikiwa, kujingikiwa yani kuto kujua, huenda wakajingikiwa baadhi ya mabinti, annahu, ya kwamba yajibu alaiha siyamu, inawajibika juu yake kufunga, hina dhaka, wakati huo. Huenda wakapatikana mabinti wa kike ambao hawajui kwamba tayari wao ni lazima kufunga wakati huo ambao tayari wao wanapatwa na hicho kitu kuanzia miaka 9 na kuendelea, huenda wasijue maskini. Fala tasumu, akawa hafungi, anakula kama kawaida, dhannan minha, kwa kudhania yeye annaha saghiratun, kwamba yeye bado ni mdogo. Wala yaamuruha ahluha bisiyami, wala hawamwamrishi watu wake kufunga. Ahluha, watu wake, kama ni babake au ni mama yake au nani yake, mlezi wake yule yeyote atakayekuwa, kitoto cha kike kimo ndani mule, kitoto hicho hicho kinachoambiwa kidogo, lakini wanakipa pesa kinakwenda kununua vitu vya kuvaa kuzuia damu. Hicho hicho kitoto kinaambwa kidogo, lakini kinanunuliwa. Tena wazee wengine walivyokuwa hawapendi mtoto wao ende akaaibike aibike huko madukani kwamba ndo anakwenda kununua, mpaka tena watu wa muuza duka tena ashangae, na miuza duka yenyewe mibarobaro haijaoa, ije ione kitoto hichi kinakuja kununua mambo haya hapa. Ndio kishakuwa kile, waanza kuamrizana, kishakuwa tayari kile, kishakuwa kile tayari kigori kile. Mihuni mikubwa ipo baadhi ya miuza duka hiyo haitaki kuoa, lakini nasubiri watu waje iwazongezonge pale. Sasa mzee kama huyu humnulia boksi zima mwanawe, boksi zima amwekea hapo, kila ikifika muda wako we pasua ba, pasua ba. Ramadhani imefika, mdogo msimlazimishe, pata kumtesa bwana mtoto, kitoto kitakonda bwana, kitoto kidogo. Mdogo huyu unamnulia boksi zima, tuelewana vizuri? Mdogo huyu na boksi zima umemwekea ndani. Ndo anasema wala yaamuruha ahluha, wala hawamuamrishi watu wake bisiyami, kufunga. Wa hadha tafritun adhimun, na hii ni uharibifu mkubwa sana, bitarki ruknin min arkani lislam, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa hadha tafritun adhimun, huu ni uharibifu mkubwa, bitarki ruknin min arkani lislam, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Njoo adhini kwanza, kisha tukamilishe hichi kipengele. Tayib, anasema wa hadha tafritun adhimun, Na huu ni uharibifu mkubwa sana, bitarki ruknin min arkani lislami, kwa kuwacha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa man hasala minha, na yoyote yule ambaye itapatikana kwake yeye dhalika, jambo hilo, binti wa kike ambaye itapatikana kwake yeye jambo hili, kashakuwa mkubwa, anatokwa na damu ya hedhi kisha hafungi, na wazazi wake hawamwamrishi kufunga, wanamwambia bado wewe mdogo, hali ya kuwa wanamnunulia vitu vya kuvia vya kuzuia damu. Yoyote ambaye itapatikana kwake tendo hilo asifunge, hali ya kuwa tayari kishafikia umri, anasema wajaba alaiha qada'u sawmi, itawajibika juu yake kulipa funga alladhi tarakathu, ambayo ameiwacha huyu binti huyu. Zile funga ambazo ameziwacha zile ni lazima kisheria azilipe, min hini bidayati haidhi biha, kuanzia pale ilipoanza ile hedhi kwake yeye. Tunajua Ramadhani ngapi zimempita huyu? Ramadhani mbili, alipokuwa na umri wa miaka 9, alipokuwa na umri wa miaka 10, kwenye mwaka wa 11 huko ndo anaanza kumwambia haya, sasa hivi anza kufunga funga. Ngapi zimempita? Mbili. Ni wajibu kuzilipa funga zote ambazo yeye amewacha hakuzifunga, min hini bidayati, kuanzia pale ilipoanza kwake yeye alhaidhu, kupata damu ya hedhi. Walau madha, hata kama itapita ala dhalika, juu yake yeye katika jambo hilo, fataratun tawilatun, kipindi kirefu, hata kama itapita kipindi kirefu, funga bado ziko juu ya shingo ya mtoto wa kike huyu, kwa sababu wakati ule ashawajibikiwa na kufunga, halafu hafungi. Liannahu baqin, kwa sababu hizo funga zimebakia, fi dhimmatiha, katika dhimma yake. Sheria ya Kiislamu itamlazimu siku akija akitanabahishwa na akagutuka du, manake wengi huko majumbani mwetu wanafanya uswahili huu, watoto washakuwa lakini hawafungishi, wanawaambia bado wadogo. Sasa siku atakapobainikiwa mtoto wa kike, basi ni wajibu wake, madhali bado yuko hai na Mwenyezi Mungu kamwafikisha, kajua hiyo hukumu ya jambo, mwenyewe yuko hai, ni lazima alipe funga zote ambazo alikula kuanzia kipindi kile, kwa sababu funga zote ziko bado katika dhima yake. Na chini huku ameweka namba 1, anasema wayajibu alaiha, na itawajibika juu yake, ma'al qadai, pamoja na huko kulipa hizo funga hizo, kama ni Ramadhani 1, Ramadhani 2, Ramadhani 3, si hakufunga, basi itawajibika juu yake pamoja na huko kulipa itaamu miskin, kulisha maskini, an kulli yaumin, kutokana na kila siku moja aliyokula ya Ramadhani atamlisha maskini nisfa sa'in min at-ta'ami, nusu pishi ya chakula maarufu kinacholiwa katika mji. Yaani kama yeye anadaiwa miezi miwili, twajalia ni siku 30 kwa 30. Kwa maana hiyo kwanza atazilipa 60 zote, kisha kila siku moja atawajibikiwa kutoa kafara, kwa sababu hakuwa na udhuru wowote kisheria uliomzuia asifunge, aliyekuwa kishakuwa mkubwa. Kwa hivyo hili jambo ukilitizama ni jambo zito sana, ingawa majumbani mwetu linachukuliwa ni jambo la kawaida. Watu wanachukulia kawaida tu, mtoto bado mdogo, bado mdogo, angalau kidogo afike miaka 12, 13 ndo aanze kufungishwa. Lakini sheria katika hili msumeno wake ni mkali sana. Yoyote ambaye ataweka mkono hapa, ukimkuta msumeno huu utamkata vibaya sana. Atalazimikiwa kulipa funga, na badala ya kufunga atalisha na kafara vile vile. Kila siku moja nusu pishi maskini mmoja. Kwa nini? Kwa sababu aliacha kufunga Ramadhani pasi na sababu yoyote ya kisheria. Watu wasome dini. Kipengele cha mwisho ambacho tunamalizia, anasema man yajibu alaihi Ramadhan, ni nani ambaye inawajibika juu yake funga ya Ramadhani? Man yajibu alaihi, nani ambaye inawajibika juu yake Ramadhan, funga ya Ramadhani. Idha dakhala shahru Ramadhana, pindi utakapoingia mwezi wa Ramadhani, wajaba, imewajibika ala kulli muslimin wa muslimatin, juu ya kila muislamu wa kiume Na muislamu wa kike, balighina, ambao tayari wamekwisha baleghe, sahihina, hali ya kuwa wote ni sahihi, yani wazima hawaumwi, muqimina, wakiwa ni wakazi wa ndani ya mji, sio wasafiri. Dhibiti vizuri nukta tatu hizi. Wa kwanza awe amekwisha kufikia katika age ya kubaleghe, lazima awe mtu mzima. Pili, awe ni sahihi, mzima wa afya, akili timamu. Tatu, awe ni mkaazi wa ndani ya mji, asiwe kwa safarini akawa ni msafiri. Vikitimia vitu vitatu hivi kwa Muislamu, basi anasema itawajibika siyamuhu, kufunga mwezi wa Ramadhani. Waman kana minhuma, na yoyote atakayekuwa katika wawili hawa, Muislamu wa kike au Muislamu wa kiume, yoyote atakayekuwa miongoni mwao maridhan, mathalan akiwa ni mgonjwa. Sheria yetu inaangalia katika pande zote, akiwa ni mgonjwa au ala safarin au musafiran, au akiwa msafiri, fi athnai shahri, kati na kati ya mwezi wa Ramadhani akaumwa au akawa ni msafiri kati na kati ya mwezi wa Ramadhani, fa innahu yuftiru, kwa hakika yeye atafungua, yani atakula, ruhusa hiyo ipo, wa yaqdhi, na badala yake atalipa. Ni lazima kulipa adada ma aftara, idadi ya zile siku alizokula, min ayamin ukhar, atalipa katika masiku mengineyo. Ramadhani ikimalizika, umekula siku ngapi? Nimekula siku 5. Basi min ayamin ukhar, katika masiku mengine unakuja kulipa. Usikimbilie kutoa fidia. Wengi katika wanawake huko majumbani wanakimbilia kutoa fidia, na hata baadhi ya wanaume ambao wana pesa pesa kidogo washakula Ramadhani kisha sema imewekwa kutoa fidia, anatoa fidia kwa sababu ana uwezo wa kutoa fidia kwake yeye, kulisha watu tu hivi kama kamwaga mtama kwa kuku tu. Hapana, Mwenyezi Mungu ametaka watu walipe kwanza. Anasema qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, faman shahida, basi yoyote atakayeshuhudia, minkum, miongoni mwenu, ashahara, kushuhudia mwezi wa Ramadhani, yani ukiwepo hai, akili timamu, mzima, uko katika mji, mwezi wa Ramadhani umeingia, faliyasumhu, basi na aufunge mwezi wa Ramadhani. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa wote ule ukapelekea yeye ale dawa asifunge katika mchana wa Ramadhani, au ala safarin, au akiwa yuko safarini, Mwenyezi Mungu kamruhusu kula bwana mkubwa, lakini faiddatun, utakuja kulipa idadi. Idda maana ni idadi. Faiddatun, utakuja kulipa idadi, min ayamin ukhar, katika masiku mengine yanayokuja baada ya Ramadhani. Anasema kama anna, kama ilivyokuwa vile vile, man adrakahu shahru, yule ambaye utamdiriki mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imeingia, upo hai, una akili timamu, upo ndani ya mji wako. Man adrakahu shahru, yule ambaye utamdiriki mwezi wa Ramadhani, wa huwa kabirun haramun, na hali ya kuwa yeye ni mkubwa, kabir, mtu mzima. Haramun, alharam manake ni yani tusema ukongwe, mtu mzima anayekwenda katika uzee wa ukongwe tena. Anasema atakayedirikiwa na mwezi wa Ramadhani, wa huwa kabirun haramun, na hali ya kuwa yeye ni mtu mzima sana, anakwenda kwenye ukongwe, la yastati'u siyama, ikawa hawezi kufunga kwa sababu ya uzee wake, au maridhun, au akawa ni mgonjwa, maradhun, maradhi ambayo muzminan, ni maradhi ya muda mrefu, muzminan, maradhi ya kudumu. Huyu anagonjwa liitwalo mathalan sukari, yani katika maradhi ya kudumu ya zama hizi tulizo nazo, manake wanabahatisha tu watu tiba yake mpaka leo, wanabahatisha tu, chemsha majani ya mstafeli, sijui fanya kadha, sijui girigilani, uwanja wa macho, sijui wengine wanaambiwa changanya karafuu maiti kunywa, sijui nini. Tutauana jamaa. Kila kitu siku hizi dawa ya presha, kila kitu dawa ya sukari, kila kitu, kila mtu kamjuaje huko. Haya ni katika maradhi ambayo hajulikani tiba yake mpaka leo. Vidonda vya tumbo mpaka leo watu wanabahatisha tu, haijulikani sasa dawa hii dawa fulani, kama vile ambavyo haijulikana malaria.
Dawa yake ni fulani, sijui kitu kadha kadha, dawa yake fulani. Maradhi ambayo ni maradhi ya kudumu ambayo haijulikani tiba yake lini mtu atapoa, illa an yasha Allah, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu mwenyewe, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi akidirikiwa mtu na Ramadhani halafu ikawa yeye ni mgonjwa maradhi ya kudumu, la yurja buruhu au la yurja irtifauhu, haitarajiwi kuondoka maradhi haya, dawa haijulikani, anajitahidi tu kula madawa, lakini haitarajiwi sasa kwamba haya maradhi yataondoka. Na kwa maradhi hayo ndo daktari kamwambia we subutu kufunga uone, subutu kufunga uone. La yurja irtifauhu anhu, haitarajiwi kuondoka hayo maradhi kwake yeye, fi waqtin min alawqati, katika nyakati fulani miongoni mwa nyakati za maisha yake, haitarajiwi kwamba maradhi hayo yataondoka. Min rajulin au imra'atin, ikiwa mwanamme au mwanamke, fa innahu yuftir, kwa hakika huyu ameruhusiwa kula. Mtu mzima mzee ambaye hawezi kufunga kwa uzee wake, ruhusa kula, msimlazimishe. Na mtu mgonjwa ambaye ana maradhi ya kudumu na maradhi yake hayo ndio ikapelekea asiweze kufunga, kaambiwa wewe kula bwana mkubwa, lakini wayut'imu, atakuja kulisha. Huyu sasa sio ikimalizika Ramadhani aambiwe lipa. Kwani kilichomfanya asifunge katika mwezi wa Ramadhani ni nini? Si ni huu uzee wake? Sasa mbona nje ya Ramadhani mwambie alipe? Ndio uzee haujaondoka. Hivyo hivyo na huyu mwenye vidonda vya tumbo, tuelewana vizuri? Allahumma iwe ana kipindi fulani daktari anamwambia kikija kipindi fulani sasa hivi funga, sasa hivi usifunge. Allahumma mtu ambaye anabaguka hivyo. Lakini mtu ambaye ana madonda yamekomaa kabisa, hawezi kukaa na njaa hata kidogo, madonda ya matumbo, wala iyadhu billah, Allah tuhifadhi, ni maradhi mamoja hatari. Huyu huwezi kumwambia baada ya Ramadhani lipa. Alipe vipi na kilichomzuia kula ndani ya Ramadhani ndio hicho hicho kipo? Kwa hivyo huyu wayut'imu, yeye anachokuja kufanya anakuja kulisha tu, an kulli yaumin, kutokana na kila siku moja aliyokula atalisha miskinan, maskini mmoja, nisfa sa'in, nusu pishi, nusu pishi, min quti albaladi, katika chakula cha mji kinacholiwa. Mara nyingi hapa kwetu sisi ni mchele, basi anachukua nusu pishi anampelekea mtu kama ni kafara yake kwa siku moja. Na asije akafanya mtu kwamba ndo Ramadhani imeingia akakusanya idadi yake zote siku 30 kabisa, sasa mimi siku 30 kabisa na ngoja jua lizame la siku ya leo ndo siku hiyo unadaiwa, ya kesho huijui. Tunafahamiana vizuri? Kwani wewe ukifa leo umelazimikiwa kufunga na Ramadhani iliyobakia? Si ndio imekwisha basi? Basi isikalifishe mtu akasema mimi natoa Ramadhani yote kabisa. Subiri leo jua lishazama ishapita akatoa. Jua lishazama, si ile siku imalizike ndo akatoa. Anasema kama qala ta'ala, amesema Allah Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ala alladhina yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao wanapata uzito wa kufunga, fidiyatun yutiqunahu, yani yashukuna alaihim, sawa eh? Inakuwa ni uzito na kujilazimisha, taklifu kwa wao. Mwenyezi Mungu anasema wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao inawapa uzito kufunga na kuwapa tabu, basi hukumu yao fidiyatun, wao watatoa fidia, taamu miskin, kulisha masikini. Anamaliza kusema qala Abdullah ibn Mas'ud, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hiya lilkabiri alladhi la yurja buruhu. Aya hii na hukumu hii ya kafara imekuja lilkabiri alladhi, ni kwa yule mtu mzima ambaye la yurja buruhu, haitarajiwi tena kupona, kwamba iko siku atarudi utotoni, atarudi kwenye ujana ili aweze kufunga. Ndo mtu mzima huyo. Rawahu al-Bukhari, hiyo kauli ya Abdullah ibn Abbas ameipokea al-Imam al-Bukhari. Kisha akasema walmaridhu alladhi, na yule mgonjwa ambaye la yurja bur'u maradhihi, haitarajiwi kupoa maradhi yake, fi hukmi al-kabiri, na yeye atakuwa katika hukumu ya huyo huyo mtu mzima. Kama ambavyo mtu mzima haitarajiwi kurudi utotoni, basi na huyu naye maradhi yake ambaye haitarajiwi kupoa atakuja katika hukumu ile ile ya mtu mzima. Wala qadhaa alaihima, wala hakuna kulipa funga kwa watu hawa wawili, hakuna kulipa kwa sababu wao hawawezi kufunga.
Liadami imkanihi, angalia anavyosema liadami imkanihi, kwa kuto kuwezekana kwao jambo hilo, kwa kuto kuwezekana kufunga. Wa maana yutiqunahu, na maana ya hii kauli ya Allah yutiqunahu, yani yatajashamunahu, wanapata taklifu, yani wanapata mashaka. Wa ala alladhina yutiquna, yani wa ala alladhina yatajashamuna, wale ambao wanahisi uzito wa kufunga wanapata tabu, yani akifunga ye subhanallah, kasheshe zote ziko hapo, kazimia, kaja juu, tafrani ajikia, au sifunge we huwezi. Hii ibada imewekwa kwa wale ambao wanaweza. Haijasema kwamba katika sisi ambao tuko watu wazima tunaweza kufunga, eti mtu funga siku hiyo imemkaa kweli kweli akasema da, sisi ndo wale ambao ala alladhina yutiqunahu. Desturi mtu akiwa na njaa, njaa inasumbua bwana, njaa si rafiki. Lakini wapo wale ambao ni watu wazima hawawezi kutahammali njaa. Hawa ndio ambao wanazungumzwa hapa, na wale wagonjwa ambao maradhi yao yanawalazimisha wale, na ni magonjwa ambayo hayatarajii kuondoka, basi hawa ndio wale ambao wanahusika na hukumu hii. Ama mgonjwa ambaye maradhi yake yanajulikana yataondoka lini, sijui anaumwa na tumbo, sijui anaumwa na kitu gani, sijui haya mambo si yanajulikana dawa zake, iko siku inshallah utapoa baada ya miezi miwili mitatu. Huyu asije akashika hukumu hii ya kutoa fidia. Huyu hukumu yake ni ile iliyotajwa kwenye aya, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Ugonjwa huu wa kawaida huu unakuja unalipa katika siku nyingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Haya, leo muda umekwenda sana, msiulize maswali. Tutakuja kesho inshallah kuuliza maswali inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.